Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunaungana wote na Watanzania kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akipambana kushughulikia maslahi ya watumishi wa umma tangu alipokuwa rais wa nchi yetu miaka miwili iliyopita. Tumpigie makofi sana. Mabadiliko makubwa tunayoyaona sasa ni kwa sababu ya rais ambaye anajali watumishi wa umma na amekuwa ameweka maslahi mbele ya watumishi wa umma ili waweze kutimiza majukumu yao.
Na Mheshimiwa Rais anataka ninyi wafanyakazi muwe na maisha bora. Kwa hiyo hatuwezi leo kwa sababu tuko huku tukaanza kudharau aliye chini. Never kwenye utawala huu ambao sisi tupo. Kwa hiyo katibu tawala, nimekwisha kuagiza, umeniambia umewakatia ndege watumishi, sasa na wewe unidanganye kwamba wamepanda treni kuelekea kule Zanzibar. Na katika hili naomba nisisitize, wapo ambao waajiri huwa wanaahidi kwamba wafanyakazi watapewa, halafu akirudi makazini kwao unakuwa ni utapeli. Sasa nitumie nafasi hii kwamba kwa wale mnaostahili waajiri kufanya hivyo, tusifanye mchezo wa kitapeli. Anayestahili kupewa apewe. Msilete mabahasha na mabarua na mavyeti ambayo mfanyakazi hajapewa kitu chochote kama alivyosema katibu tawala. Utapeli wa aina hiyo tuufunge kwamba ulishawahi kutokea, lakini nisitaki kuusikia mwaka 2023 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anayestahili na akapewe.
Mwajiri wangu kwa kuona nimefanya kazi vizuri kwa mwaka 2022, 2023 na mimi nikawa mmojawapo wa wafanyakazi hodari ambao nimebahatika leo kupata zawadi.
Wanaofuata ni RUWASA.
RUWASA.
RUWASA wa kwanza ni Anameli Mitabaro, katibu Mwitasi, zawadi shilingi 400,000.
Haimaanishi kwamba nimewazidi watumishi wengine. Watumishi wote wanafanya kazi vizuri kwa mujibu wa sheria, mwongozo, ila zawadi zisingeweza kutolewa kwa wote.
Ana Meli kutoka RUWASA.
Anamel.
Sasa na mimi nimekuwa miongoni mwa wachache
Twende mwingine anafuata.
Anayefuata ni Straton Boniface,
waliopata zawadi. Kwa
Straton
dereva,
halmashauri ya wilaya Karagwe wameteuliwa
Boniface kutoka RUWASA.
zawadi shilingi 400,000.
wafanyakazi hodari 20. Kwa hiyo na mimi nimekuwa miongoni mwa wafanyakazi 20.
Ana Meli kutoka RUWASA au mwakilishi wake.
Jambo la maana sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini nawashukuru wadau wangu wa habari, vyombo vya habari, waandishi wa habari, mmekuwa ni msaada mkubwa sana kwa kunifanya nione,
Felix Ernest, niliambiwa kwamba wanawekea.
Mwajiri kutoka RUWASA.
maana bila ninyi hizi shughuli ninazozifanya au ushirikiano isingeweza kuonekana.
Mwajiri kutoka RUWASA anahitajika.
Ila tasnia ya habari yote imeonekana leo, kama mimi nimeonekana ni mwanahabari mwenzenu. Kwa maana hiyo wanahabari wote Karagwe wanafanya vizuri, lakini na mkoa kwa ujumla.
Shukrani sana.
Asante sana.
Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.